Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mtazamaji wangu, mimi naitwa Justin Shedi, karibu sana. Hii ni episode ya pili ya kipindi chetu pendwa cha Mchongo ambacho dhumuni lake kubwa ni kukupa michongo ambayo wewe kama kijana au mtu yote ambaye unatazama video hii hapo popote ulipo unaweza ukajikita nayo. Kama tunavyofahamu, changamoto za ajira sasa hivi ni kubwa sana, kwa hiyo kujiajiri ndio kitu ambacho kinahubiriwa sana. Kwa hiyo nikaona isiwe kesi, mchongo huu hapa nikuletee, na siku ya leo niko na mchongo kuhusiana na mambo ya YouTube au uwekaji wa video ya YouTube, ni jinsi gani unaweza ukajikita kwenye mchongo huu hapo, ni jinsi gani watu wanafaidika. Kwa hiyo nitakuwa na mtu ambaye leo atakuelezea ni jinsi gani na wewe unaweza ukajikita moja kwa moja kwenye mchongo huu hapa. So kaa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kabla hatujaenda kwenye mchongo, tafadhali naomba subscribe channel hii hapa ya Bongo Fasta pamoja na Siri za Bongo. So tuende kwenye mchongo wa leo au vipi? Yes, kama nilivyokuambia leo kwenye episode ya pili ya mchongo nitakuwa na mtu ambaye anajishughulisha na mambo ya YouTube, yani mtandao wa YouTube, kuweka videos na vitu kama hivyo. Na kama ambavyo unaona hivi sasa kupitia kwenye kifaa chochote ambacho inaitazama video hii hapa, niko na mtaalamu wa hayo mambo na atakwenda kukupa fursa hii ambayo atakuelezea ni jinsi gani unaweza kujikita nayo, alianzaje na vitu kama hivyo hapo. Ngoja ajitambulishe mwenyewe, then tutaendelea na maswali ambayo yatakufanya wewe upate uelewa zaidi kuhusiana na issue hii hapa ya YouTube. Bro, karibu sana kwenye interview na jitambulishe, unaitwa nani?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Amani Saadati.
Amani Sadati. Mimi nakufahamu. Kwa ambao hawakufahamu, wewe unajishughulisha na nini sasa?
Mimi of course mimi ni YouTuber tuseme, yani mimi najihusisha sana na mambo ya mtandaoni, yani kimaanisha YouTube.
Okay. Sasa swali la kwanza kuhusiana na mtu ambaye hafahamu mtandao wa YouTube. Inawezekana anatazama hii video lakini pia hafahamu YouTube inafanyaje kazi. YouTube unajishughulisha na nini hasa?
YouTube ina vitu vingi. Ukisema YouTube ni mtandao mpana sana. Kuna watu wengine hawaelewi YouTube inafanya vipi, yani anaweza ka benefit vipi kutoka kwenye YouTube. YouTube kuna categories nyingi zipo. Kuna unaweza ukawa unafanya msanii, mwimbaji, kwa unaweza ukawa unaweka video zako kule.
Video za muziki zile.
Video za mziki unaziweka kule, au hata comedy kama unavyoona watu wengine wanafanya comedy wanaweka kule kwenye YouTube. Kwa hiyo kuna wengine hawajui kwamba kuweka tu vile video zako zile clip na nini, mwingine anaweka tu hajui faida yake, anaweza ka benefit vipi kwenye hicho kitu. Kwa hiyo kwenye YouTube, kwa mimi kazi ambayo naifanya mimi napiga udaku ndugu yangu.
Okay, kwa hiyo wewe unaweka video za udaku ndo kazi unaifanya, si ndio?
Yes, ndo kazi ninayofanya ambayo ni slide tu tunaweza nikasema ni.
Okay, habari nini zikitokea, kinacho trend nini, bwana huyu ndo shughuli zake hizo, au sio? Sasa kitu mtu ashapata picha kwamba YouTube ni mtandao wa kuweka video na vitu kama hivyo. Niambie sasa, fursa hii uliipata wapi kwa mara ya kwanza?
Da, say fursa ndugu yangu, ni story ndefu kidogo.
Ifanye ufupi kidogo. Tueleze mtazamaji aweze kujua nini kiliendelea, ajue.
Nitaifupisha. Kilichonifanya mpaka niingie kwenye YouTube ni baada ya kuona changamoto ya ajira imekuwa changamoto kikweli.
Hiyo kweli changamoto.
Yaani sana. Mimi kwa professional mimi nimesoma IT. Nimesomea IT lakini nikaenda nikapata kazi sehemu fulani, ajira yake ikawa pesa ndogo sana. Nikaona sasa hii siwezi kumudu. Baadaye ila kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa niko naye sana baada ya nani nahangaika kutafuta ajira na nini labda ambayo inaweza ikanifiti. Najichanganya wapi, mwisho wa siku nikaa nimeingia kwenye upande wa photography, napiga picha, video, kwa nikaa nimepata kamera yangu mwenyewe. Basi sasa kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Swax Busy. Yule jamaa Swax Busy, yeah.
Swax Busy.
Yule jamaa aliniinspire sana. Niko kwa namna moja au nyingine nikasema yule jamaa ndo aliyenifanya mimi mpaka nisimame sasa hivi nafanya kazi ya YouTube. Kilichonifanya mpaka niingie huko ni kwamba baada ya kunielewesha sasa bwana, mimi na YouTube hapa naiendesha, napiga pesa. Sasa nikaa sijui unapigaje pesa. Basi akanielekeza jinsi ya kupiga pesa, akaniambia bwana fanya hiki, kuna hivi na hivi, una upload, unaomba sijui na nini, monetization wanaita. Kuna jinsi unajaza form pale, kwa hiyo ni makubaliano ya wewe na YouTube wenyewe. Ukijaza hiyo form wakakuapprove, wakakukubalia sasa. Basi akanielekeza pale, akanipa hiyo fursa, nikaona sasa kwa nini sio na mimi nafanya hii shughuli, kwa sababu siumizi sana kwamba natumia nguvu mingi na wakati nina uwezo wa kufanya shughuli zangu nyingine. Basi nikaingia huko taratibu, na kwa kipindi hicho ilikuwa ni raha tofauti na sasa hivi. Yaani kimaanisha ni raha, nikafunga hiyo account nilikuwa ninayo. Basi nikaenda tu kwenye monetization nikaigonga kitu kikakubali. Kwa hiyo nikaa na upload tu video tu wangu sasa.
Kabla hatujafika huko kwenye masuala ya mtonyo na vitu kama hivyo ambapo ndo watu wengi sana wanapenda kujua ni jinsi gani YouTube wanalipa. Unataka kwanza nijue kama mimi nataka sasa hivi nianze kujiunga au nifanye shughuli za YouTube, natakiwa niwe na vitu gani hasa?
Yaani vitu ni simple. Yaani ni kuwa na account ya Google tu ile inasema Gmail. Basi ukishakuwa na hiyo tayari yani ni kitu hicho tu yani. Ina maana ukiwa na simu yako, kama sio simu namaanisha ni lazima iwe smartphone. Simu au kompyuta na Gmail account. Basi unafungua account yako ya YouTube.
Okay, wengine wanavyosikia Gmail account wanachanganyikiwa, ndio email ile unaoitumia @gmail nini, ndio hiyo hiyo. Ukiwa nayo hiyo unaweza kawa tayari ushajiunga kwenye mtandao wa YouTube. Sasa umeongelea masuala ya fursa za kupata mtonyo na watu wengi wanapenda sana kujua ni jinsi gani unaweza kaingiza hela. Niambie kwamba watu wengi wana maswali. Mimi ambaye sifahamu YouTube naweza kusema na nasikia tu labda wasanii au nini wanasema video imefikisha viewers labda milioni 1, na mtu anaweza kujiuliza labda kwa viewer mmoja wanalipaje. Hebu niambie kwa lugha rahisi ambayo mtu anaweza kaelewa ambaye hatumii hayo mambo kwamba YouTube wanakulipaje wewe. Nipe mtiririko mzima ule.
Yaani YouTube aisee ni changamoto kidogo kwa mtu ambaye haelewi. Anaweza kusema tu kirahisi lakini bado ni changamoto. YouTube anakulipa yani kuna yale matangazo ambayo yanatokea wao wanaita ads. Sasa yale lile tangazo likionekana kwenye video yako, huo ndo mtonyo wenyewe. Sasa jinsi wanavyokulipa kwamba sijui video imefikisha views ngapi, inaweza ikafikisha views hata milioni 90 lakini isiwe na hela.
Isiwe na hela. Kivipi hapo tena?
Yaani kwa mfano video yako kama content yako yenyewe uliyoitengeneza, nikisema content yani ni ile kazi au video uliyoweka kwenye YouTube. Yaani kwa mpaka na kulipa YouTube ni kwamba ukishakuwa na yani tuseme ukishakuwa na account yako tayari, umesharuhusu hiyo monetization. Ukikuwa na hiyo tu kama umeruhusu monetization, yani kupata hela, sio kwamba eti ndo tayari. Unaweza ukaupload video lakini usiruhusu kwamba hii video hiyo ina tangazo ndani yake. Ehe. Kwa ina maana ukiruhusu ile video yako hiyo ina tangazo ndani yake, ukisha apply pale ukijaza tap katika kakubali na video yako ikiwa na matangazo, hapo ni rahisi kupata nini? Kupata mtonyo kwenye hiyo video yako au kwenye video zako ambazo umeziruhusu hivyo. Kwa inakuwa tayari. Sasa ukishapata hiyo, ina maana video yako ikitembea, ikiwa ina maana jinsi unavyotazama watu na wewe ndo hapo kama imeruhusu tangazo, ndivyo unakuwa unapata mtonyo.
Sasa mtonyo wangu mimi naushikaje mkononi kutoka kwenye YouTube huko mitandao uje mpaka mkononi, naweza nikanunua hata vocha au chakula cha nyumbani?
Yaani hilo swala mwenyewe lilikuwa ni changamoto kwangu. Kwanza kipindi cha kwanza nilikuwa cha kwanza kile nikasema hivi ni kweli nikapata hela huko? Ngoja nijaribu. Sasa ile ngoja nijaribu nikashangaa natumiwa pesa. Yaani unajaza, kuna vitu vile pale ambao unaifanya. Kuna njia ya kwanza ambayo ni ya wire transfer ambao unaweza kutumia benki. Yaani unaweka tu account zako, nani namba zako za benki pale na jina lako kamili ambao unatumia kwenye benki. Basi ukishaweka tu hiyo ni kama utani. Wao wenyewe wanashughulikia, kishafikisha hela yako kiwango chako wanakutumia. Na kuna njia nyingine ambayo ni ya Western Union ambayo ni wengi sana hapa Tanzania tunatumia sana. Njia mbili sana ambazo zinatumika ni Western Union na benki au wire transfer.
Umeongelea kuhusiana na ikishafikisha kiwango gani ambacho mimi natakiwa nifikishe ili wao wanipe hiyo hela?
Yani kwenye nani, kwenye swala la YouTube wenyewe lazima yani kwenye kuna kitu ambacho ni AdSense na YouTube. Sasa ambao anakulipa pesa ni AdSense, sio YouTube. Pesa yako ikitoka kwenye YouTube wanaiweka kwenye AdSense yako ambayo ni kama account ya pesa yako. Sasa ikishafika kule lazima ifikiwe $100. Chini ya $100 unaiona tu ni kama hela yako, lakini bado haijafikia kile kiwango cha kuchukua. Kwa hiyo ikifikia $100 kuanzia hapo anakuchukua pesa yako, hata kama kuna $20,000 laki ngapi huko, pesa yako anakuwekea.
Lakini kuanzia $100 na kuendelea.
Kuanzia $100 na kuendelea ndo unapata mtonyo wako.
Okay, tumesha kwa mpaka hapa mtu anaweza kawa ameshajua YouTube ni nini, napataje hela na vitu kama hivyo. Lazima kwenye kazi yoyote kuna changamoto. Hebu niambie kwa wewe ambaye unafanya shughuli hii hapa ya mambo ya YouTube, changamoto gani ambazo wewe unazipata sana ambazo mtu mwingine ambaye anataka aanze hii shughuli inatakiwa azijue kwanza kabla hajaingia, kwa sababu anasema kujua changamoto za biashara ni hatua moja mbele, yani unaweza ukafanikiwa zaidi ukijua changamoto zake, unajua jinsi gani unaweza kuzikabili. Nipe changamoto chache tu au hata yani zozote ambazo unakutana nazo.
Changamoto ndugu yangu, aisee, hamna kitu kinakera kama umeupload video afu haijatazamwa.
Watazamaji wanagoma.
Yaani wanagoma kama vile wamekimbizwa. Yaani hiyo ndo changamoto kubwa. Ushangaa umetumia nguvu nyingi kuandaa video yako, umeandaa kwa muda mrefu. Kuna video zingine ushangaa unachelewa kuandaa. Inaweza kukost, yani ushangaa unachukua hata masaa 9, unatengeneza kitu kizuri, yani ili kwamba hata mtu akikiangalia akipende. Lakini sasa unashangaa una upload, unapata views 50, views 10, views 70, views 200. Hiyo ni changamoto ndugu yangu. Usipokuwa mvumilivu lazima utoe machozi.
Kwa maana hiyo hata hapo mpunga wake utakuwa ni mdogo sana.
Kwa kifupi ndio hivyo. Lakini ushangaa unatamani kwa wenzako mtu ana upload video imetembea views 200,000. Sasa fikiri hii inakuwaje?
Kwa nini mimi?
Kwa nini mimi napata views 100,000, yani 1,000 labda, lakini wenzako wanatembeza views 300,000, 500,000. Kuona hiyo changamoto kubwa sana hiyo. Yaani hiyo kama una roho nyepesi unaacha kazi.
Okay, neno lako la mwisho kwa mtu ambaye anataka aanze kufanya hizi shughuli za mambo ya YouTube, unamwambia nini ambacho wewe unahisi tu umwambie, yani mpe zawadi tu?
Mimi zawadi yangu kubwa ni kwamba hamna kitu rahisi duniani.
Kila kitu kina changamoto zake, na ukishajua changamoto kama ulivyosema mwanzoni ni rahisi kukifanya. Kwa hiyo ukitaka uje kwenye YouTube, tunakukaribisha kwenye ulimwengu wako, ulimwengu wa YouTube. Ila tu lazima uwe mvumilivu na uwe na moyo na uwe kitu unachokifanya unakipenda. Ukikipenda kitu chako unachokifanya na ukiwa mvumilivu kwamba ipo siku nitapata matunda yake, basi hamna kitu kingine.
Hakuna kitu rahisi, usije ukaona mambo ya ubuyu, usije anasema udaku ukaona hii ni rahisi kuongea tu na kuweka, kuna ugumu wake, anatakiwa pia uwe mvumilivu. Na hii ndio fursa ambayo Bwana Sadati amekupa siku ya leo kuhusiana na mambo ya YouTube. Kwa hiyo kama wewe unahisi kijana unatumia sana mitandao ya kijamii lakini haufaidiki na kitu chochote, basi hii ni nafasi yako wewe kuweza kujikita kwenye fursa hii au kwenye mchongo huu hapa kuhusiana na mambo ya YouTube. Unaweza kufuata taratibu hizo, taratibu mdogo mdogo, unaweza kukamata mtonyo wako kwenye kufuatilia mambo ya udaku na vitu kama hivyo. So hicho ndo kilichokuwa kitu ambacho nimekuandalia siku ya leo. Mchongo wetu wa leo ulikuwa unahusiana na mambo ya YouTube na umemsikiliza Sadati, ameweza kukupa madini yote ambayo ni muhimu ambayo unayataka kuyafahamu kuhusiana na mchongo huu hapa ambao mimi Justin Shedi nimekuletea. Kwa kitu cha muhimu cha kufanya hivi sasa ni kusubscribe channel hii hapa ya Bongo Fasta pamoja na Siri za Bongo, na bila kusahau kwamba video hizi zinaandaliwa kwa udhamini wa Bongo Fasta pamoja na Siri za Bongo. Kwa hiyo unaweza kusubscribe kwenye channel hizo hapo, ndio unaweza kupata michongo hii hapa. Lakini pia kitu cha msingi pia ni kuacha comment yako. Je, umeuelewaje mchongo wa YouTube na umeelewaje mazungumzo ya Sadati? Inaweza kanipa mimi fursa ya kuweza kujua kwamba kuna mchongo huu hapa umeeleweka. Lakini pia kama kuna mchongo nataka tuuongelee, hiyo ndio nafasi yako. Sehemu ya comment hapo chini andika kwamba Bwana Justin anataka uongelee mchongo fulani kwenye kipindi kinachofuata. So tukutane kwenye wiki nyingine. Mimi naitwa Justin Shedi, lakini pia usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Justin Shedi, JUSTINSHED kwenye mtandao wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane kwenye episode nyingine ya Mchongo.